Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake, na ametuamsha salama katika Ramadhani yetu hii ya saba, ndio Mwaka huu hatuna saba nane, wote saba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchunga chunga na hatimaye tumeswali swala ya alasiri, na baada ya swala ya alasiri inshallah kama kawaida yetu tunakutana tena katika darasa yetu hii ya tafsiri kama uradi wetu wa kusoma Qur'ani katika kila mwezi wa Ramadhani. Leo tunaendelea na sura yetu, Suratu Fatir au Suratul Malaika, na tutaanzia aya ya 15 na kuendelea. Tutaendelea kuanzia aya ya 15. Aya hizi tutasoma sababu al-ibadati wal mas'uliyati shakhsiyati wa intifa'u al-'abidina bil inzar. Tutasoma sababu ya kuabudiwa au sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tutasoma kuhusiana na masulia ya mtu mmoja mmoja, jukumu la mtu mmoja mmoja katika utendaji na maisha yake. Na pia tutasoma kunufaika wale wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunufaishwa kwao na mawaidha. Ndivyo vitu tutakavyosoma leo inshallah. Yaqulu Rabbuna tabaraka wa ta'ala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamidu. Ya ayyuhan nasu, enyi watu, enyi watu. Hii ni miongoni mwa zile lingano zinazokwenda moja kwa moja kwa binadamu wote kwa ujumla wake, lingano zinazokwenda kwa watu moja kwa moja, pasi na zile lingano zinazokwenda kwa watu kutokana na daraja zao au tofauti zao. Ya ayuhan nasu, enyi watu wote, antumul fuqara'u, nyinyi ni wahitaji, ila Allahi, kumuhitajia Mwenyezi Mungu. Nyote, hakuna asiyeingia Katika madululi ya jumla hii, yani katika madhumuni na makusudio ya sentensi hii, kila mtu inamhusu hii kwamba yeye anamuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayuhan nasu, enyi watu, antumul fuqara'u ila Allahi, nyinyi nyote ni wahitaji kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna asiyemuhitajia Mungu hata mmoja. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, huwal ghaniyu, ni mwenye kujitosha, ahitaji wala hamuhitaji yoyote. Alhamidu, ndiyo mwenye kustahiki kusifiwa kwa haja na mahitaji ya binadamu wote. Ukitaka kumsifu usimsifu yoyote, kikweli kweli msifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wasifu kama sababu tu. Tutarudia. In yasha, akitaka Mwenyezi Mungu wakati wowote, yudhhibkum, atakuondosheni nyote, wayati bikhalqin jadidin, na atawaleta viumbe wapya. Akitaka siku moja nyote atakuondosheni na ataleta viumbe wengine wapya mfano wenu nyinyi, atajua pa kuwaweka. Wama dhalika ala Allahi biazizin, yani wama dhalika biazizin ala Allah, na kufanya hivyo kuwafuta ikawa hamupo duniani sio jambo zito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio zito, wala hatofikiria wala hatojipanga. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ghafla mtajikuta hamupo tu. Kwa Mungu hilo jambo wala sio zito hata kidogo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala taziru wazira, na haitobeba mzigo nafsi yoyote, wizra ukhra, kubeba mzigo wa nafsi nyingine. Yani wala taziru wazira, na haitobeba nafsi yoyote wizra ukhra, mzigo wa nafsi nyingine. Hapo ndo kwenye masuhulia, kila mmoja ataubeba mwenyewe mzigo wake. Wa in tad'u muthqalatun, na hata ikiomba nafsi iliyotopewa na madhambi, ila hamliha, kubebewa mzigo wake, la yuhmal minhu shay'un, hautobebwa kutokana na nafsi hiyo chochote. Walau kana dha qurba, ijapokuwa huyo mbebaji ni mtu mwenye udugu na ukaribu na mwenye kubebewa. Innama, hakika wewe Muhammadi, tundhiru, unamuonya au unawaonya, alladhina, wale ambao, yakhshawna rabbahum, wanamhofu bwana wao mlezi, bilghaibi, hali ya kufichakamana. Wa aqamu salata, na wakaendelea kusimamisha swala. Waman tazakka, na mwenye kujitakasa, fa innama yatazakka linafsi, hakika yeye anajitakasa kwa ajili ya nafsi yake. Wa ila Allahi almasir, na kwa Mwenyezi Mungu tu ndiyo marejeo. Aya zetu leo tutazisoma hizo, tuziangalie tena kwa sababu zina maneno, na baada ya hapo tutaondoka.
Ya ayuhan nasu, enyi watu, antumul fuqara'u, nyinyi ni wahitaji, ila Allah, kumuhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hapa anatupa hakika yake na pia anaelezea hakika yetu katika maisha ya kila siku. Sisi anatuambia sote tunamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haja zetu zote. Sote tunahitajia kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu katika haja zetu zote. Na ametumia neno al-fuqara'u. Fuqara'u ni jamu ya fakir, na fakir ni yule mtu ambaye kwamba hana chochote kabisa, yule ndo anaitwa nani? Fakiri. Waswahili wanamuita fukara. Kuna maskini na kuna fukara. Masikini kwa maelezo mafupi ni yule mtu ambaye kwamba hitajio lake la siku ni shilingi 500, lakini yeye pamoja na kuhangaika kwake anapata 100 au 200 au 300, hafiki katika kiwango cha hitajio lake la siku. Huyu anaitwa nani? Maskini. Maskini anacho lakini hakikidhi haja yake. Yule ndio nani? Ndio wengi sisi ni nani? Sisi ni masakini, kwa sababu tunavyo lakini havikidhi haja zetu, sio kwa tamaa na kutotosheka, kwa sababu kawaida ya mwanadamu nature yake ni kutotosheka. Mwanadamu leo hana, kesho ukampa kile kile ambacho kwamba alikuwa anahitaji kwa haja yake, lakini anataka cha pili. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna kinachoweza kujaza tumbo la mwanadamu ila mchanga. Mwanadamu hata ukimpa jangwa zima la dhahabu na fedha atataka la pili. Hakuna anaye tosheka mwanadamu. Akasema hakuna kinachoweza kujaza tumbo la mwanadamu ila mchanga. Maana yake nini? Mwanadamu hatosheki mpaka atakaporudi mchangani. Ndio maana utamwona mtu anaanza kuuza maji ameshika mkononi, kisha kesho Mungu anamuongezea anauza kwenye toroli. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongezea anauza kwenye guta. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu anamuongezea anauza kwenye keri kirukuu. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu anamuongezea anauza kwenye kenta ya tani 3.25. Kesho kutwa Mwenyezi Mungu anampiga fuso maji matupu. Kesho kutwa tani 40 semi trailer. Kesho kutwa anafungua mwenyewe kiwanda. Kesho kutwa ana kiwanda cha pili hapa hapa mjini. Kesho kutwa kila mkoa ana viwanda, na bado anaamka anakwambia mimi sina. Ndio utamwona mtu anauza biashara zote, maembe, machungwa, mihogo, mchele, nazi, peremende, Big G, pilipili mtama, Anauza vya kuuza, lakini bado akiamka asubuhi anatafuta nini hajauza. Huyo ndo mwanadamu. Na wala usiseme chochote, na wewe uko hivyo hivyo. Ndio Mtume akasema halijazi tumbo la mwanadamu ila mchanga. Hawezi akasema sasa oh bas sasa Na kadiri akipata anajificha mbele ya macho ya watu wasimuone, watanisumbua. Na wewe uko hivyo hivyo. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuagiza kwenye kukinai, akasema alqanaatu kanzun la yanfad. Kukinai ni hazina isiyokwisha. Kuwa na qanaa, alaikum bilqanaa, kinai. Umepata mbili, sema alhamdulillah, na inakutosha, na usitolee macho vya wenzio, usitolee macho vya wenzio. Hizo mbili zinakutosha sana. Nakumbuka mimi wakati ule nasoma na kuswalisha na kufanya biashara, nilianza hivyo hivyo kama ninavyosema, hivyo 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 hivyo. Niliwahi kuwa salesman wa kampuni moja ya maji kuanzia mwaka 2000 mpaka 2004. Watu wa kizamani wale kuniona, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi watu wengi wapya,
Naam, naam.
lakini wengi waliniona. Kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa Safa Pet Bottle, ilikuwa na maji yanaitwa Maji Poa. Siku ya kwanza mimi nilipewa katuni 100 niuze, nikauza zote, waajiri wangu wakafurahi. Siku ya pili wakanipa 150, siku ya tatu wakanipa 200, nakula commission. Wakamwona, wakaniona nafaa, wakanipa haisi, ikachukua katuni kama 500. Wakaona shehe bwana, shehe kumbe anaweza shehe. Wakanipa Kenta Mitsubishi, nikazunguka nayo, tumfungulie depo kabisa. Kama mnakumbuka, nikafungua depo. Maduka haya wakati anaanza haya, mtu wa kwanza kuweza kufanya biashara mie. Nililipa hela ya mwaka mzima, nikaanza kudisha kile bwana, nimetoboa mimi nikaanza duka moja. Muda mfupi nikafungua lingine Tandale. Mnanielewa? Tandale. Akaja shekhe wangu mmoja, Sheikh Abdallah Ayubu, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amina ya Rabbi.
Akaja akanitafuta mpaka akanipata. Kwa bahati nzuri kanipata hapa dukani. Yani unauza maji? Nikamwambia nauza maji. Ala, jambo zuri. Jambo zuri. Si unatafuta? Nikamwambia ndio hivyo natafuta. Haya maduka unayo mangapi? Nikaambia mawili. Akaambia Walidi, duka moja likutoshi, mawili yote ya nini? Moja likutoshi. Wacha bwana, utakufa. Fanya mpango uwe na moja tu. Sheikh Abdallah, Mungu amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia. Basi maneno yalikuwa makubwa sana ha? Akasema, akanikumbusha maneno ya Imam Shafi, nikayahifadhi, siwezi kuyasema hapa, yatatupotezea muda. Kwa hiyo ili mradi sisi ni masikini na sisi ni mafakiri kwa definition hiyo. Tunatakiwa tutosheke. Hata nguo hizi, una haja gani ukawa na kabati zima wakati kazi ya nguo ni kustiri maungo? Kazi ya nguo ni ile ile tu. Kanzu nyeupe ni kustiri maungo, kanzu nyeusi ni kustiri maungo, kanzu nyekundu ni kustiri mwili wako. Hakuna kanzu itakayokuja ikafanya jambo lingine. Lakini kwa sababu ule uroho wa mwanadamu anataka awe na kanzu rangi zote zinazojulikana na rangi zisizojulikana, na kila fashion inayokuja na yeye yumo. Na ndio maana utaona hatuwezi kuwa matajiri, kwa sababu unanunua nguo tu. Hebu nunua nguo alafu tafuta usichokuwa nacho nunua. Lakini una viatu pea sita, kampuni zote, Gucci, Adidas, Fubu, Nike, Fila. Yani wewe una Nike. Sasa hivi viatu unakivaa kimoja kingine kesho kutwa unajitaabisha.
Bwana unajitaabisha. Tumeelewana? Mela, nguo zako tatu zinakutosha. Hao ukiwasikia watu waliopita hao, waliipata dunia kwa sababu waliikataa dunia kwa staili hii. Waliikataa dunia, haikuwashughulisha, haikuwa huri, haikuwa huri hata kidogo. Akiwa na baskeli yake anatosheka. Labda aje na kazi zinazohitaji ambapo baiskeli haifiki, atatafuta kitu ambacho kwamba kitakachompeleka huko kwa haraka na kwa nguvu zaidi kuliko baiskeli. Lakini hapa hapa mjini Magomeni Makuti, Tandale, Temeke, baskeli inamtosha sana bwana, inamtosha. Sawa. Hata kwenye chakula hivyo hivyo, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa masikini ni yule ambaye kwamba yeye anataka atumie 500 kutokana na matumizi yake ya kila siku, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfikishia mwisho 300 au 400 au kiasi ambacho hakikidhi haja zake. Huyu anaitwa nani? Maskini. Fukara au fakiri ni yule ambaye yeye kwa siku anataka atumie shilingi 100 lakini hapati hata senti 10. Huyu ni nani? Huyu ni fukara. Yeye sio 500, sio 500, ni 100 tu inamtosha, lakini afiki hata senti 50. Huyu ni fukara. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha gap baina yake yeye na sisi namna tulivyo sisi, ametuita manani? Fuqara. Ni hawa ambao kwamba tunatakiwa tutumie 100 tupate hata senti 10. Mswalieni Mtume Muhammad. Hiyo ndio gap baina sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamhitaji sana kuliko uhitaji wa masikini katika kipato chake. Tupo. Mwenyezi Mungu atuongezee. Ndio maana wazee wetu walitufundisha dua, Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Umeelewa? Ni dua inakuja kuzibaziba mashimo. Jifundishe uipate hiyo. Na ukimaliza kuswali dua wakati ukitaria pamoja na nyingi useme Rabbi zidni ilman wa yassir li fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fi ad-dini wad-dunya wal-akhirah wa min al-muqarrabin ya kathiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila mithali falakal hamdu ala kulli hali. Msalie Mtume Muhammad. Kidogo inakuja kuyaweka mambo levo, ule ufakiri unapungua pungua, unasogea kwenye umaskini. Inshallah tutaziandika hizi mkazitumie, lakini mkazitumie, lakini mkazitumie. Unajua maana ya kuzitumia? Maana yake kuna kusoma dua na kuomba dua, vitu viwili tofauti. Wengi sisi tunasoma dua, hatuombi. Sasa tukazitumie kwa maana ya kufanyaje? Ya kuomba. Mwenyezi Mungu atuwekee mambo yetu leo. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni wahitaji kweli kweli, hamna chochote, mnamhitaji Mwenyezi Mungu katika hali zenu zote, dini yenu, afya yenu, maisha yenu, kila kitu mnamhitaji Mwenyezi Mungu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu huwa al-ghaniyu, yeye ni mwenye kujitosha, ahitaji wala amuhitaji mtu yoyote. Alhamidu, ndiyo mwenye kustahiki kusifiwa.
Haina maana kwamba watu wengine tusiwasifu, haina maana hiyo. Usije ukaondoka hapa wallahu huwal ghaniyul hamidu ukawakataza watu kusifiana. Hapana, kusifiana kupo. Kusifiana ni sehemu ya kushukuriana. Mtu akikufanyia jambo msifu, mshukuru. Sawa? Sifa za mwanadamu pia zinamuongezea sehemu katika credit ya thawabu. Kule kukaa ukasifu. Kusifu manake ni kutaja habari njema za mwenzio, usione tabu. Mtu akikufanyia jambo zuri msifu. Sif dha thana, sif dha thana kamjada shakhsan qad sama dum la zaliman. Sif dha thana kamjada shakhsun qad sama zid fi tuqa la zaliman. Sifu dha thana, msifu mtu mwenye sifa, sio mtu ana sifa zake anazo kabisa, unamwona huyu ana miza tofauti na watu wengine, kisha wewe unakufa. Unajua kufa? Yaani unakufa na unatulia. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ndio sifa zenyewe hizo. Msifie bwana yule, yule mtu mzuri sana, msifu. Na wewe Mwenyezi Mungu akumsifia yule atakuongezea credit na kuonyesha namna gani una roho nzuri. Sawa? Sio mwenzio kakushinda au anawashinda wengine, wewe unakanda tu. Shehe atakuwa yule bwana. Sasa wewe unamtaka shehe gani yani? Hebu nikuulize, wewe ili awe shehe upi? Maana tabu yule sio shehe. Hebu shehe sasa unamtaka awe shehe wa vipi yani? Mpaka wewe ikutoshe kwamba huyu hasa ndio. Hebu tuelezane, shehe gani sasa unamtaka? Mwezi ukafanya kazi ya kusomesha miaka 30 bado sio shekhe. Wewe bwana mbaya bwana. Msifu. Sifu za sana. Msifu. Mwenyezi Mungu kawasifu watu chungu mzima. Amewasifu Qurani na sifa za watu au haina? Amewasifu wanachuoni, amewasifu wacha Mungu, amewasifu wakarimu, kawasifu katika Qurani. Wewe tu ndio utaki, msifie mwenzio. Tusifiane jamani. Na ile desturi mpaka afe, mpaka ndio unamsifu, uongo huo. Unajua maana yake nini? Pale unajisifia wewe kwamba eti unamjua sana. Maneno yote utakayosema maana yake unamjua, ndio maana yake. Msifu akiwa yuko hai. Na wewe unaosifiwa usilewe na kubweteka kwa sifa. Hayo nayo ni matatizo mengine. Watu wakisifiwa sasa hulewa wakaharibu. Waswahili wana maneno yao, mgema ukimsifu tembo hulitia maji. Waswahili wanajua mgema ukimsifu. Methali hizi siku hizi hao watu wa kisasa hawazijui, lakini hii ilikuwa na maana hiyo, usisifiwe ukalitia tembo maji, maana yake tena ndo unijui mie. Unaona? Alionekana mtu mmoja siku anaswali na watoto wadogo. Wale watoto walikuwa wanatoka madrasa, Mwalimu wao aliwafundisha namna ya kuswali kwa sifa zote za swala yenye kukubalika, ikiwemo khushu'i. Kama unavyojua watoto wakapenda ile, wakawa wanakuja misikitini kutizama watu wanaoswali wamjue nani ana khushu'i na anaswali kwa sifa ya swala waliofundishwa na mwalimu wao. Wakamkuta bwana mmoja anaswali katulia kabisa. Si unajua vitoto vikamzunguka. Sasa hii ndio swala alotuambia mwalimu, ndio hii hii. Hapa mzee kapatia hivi hivi. Yule mzee tena akaangusha na shingo kabisa. Alafu akasema tena nimefunga. Umeelewa? Kaivuruga swala yenyewe yote pale ikawa. Usiwe hivyo. Kadiri ukisifiwa wewe ndio kazana kufanya vizuri, usivuruge tena ukaharibu. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Sasa isije ukaiona wallahu huwal ghaniyu alhamidu, alafu wewe Ukakataa kuwasifu wengine eti mwenye kustahiki kusifiwa peke yake ni nani? Hapana, mtu akifanya jambo zuri msifuni. Mutanabbi anasema karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Msalim Mtume Muhammad anasema karimun mata amdahuhu amdahuhu walwara ma'i wa idha ma lumtuhu lumtuhu wahdi. Yani mtu mwema karimu anawapa watu. Kuna sifa ya ukarimu, unajua sifa ya ukarimu ni yule mtu ambaye kwamba anachokipata hakubali ila na wenzake awape. Chochote alichokuwa nacho huwapa na wenziwe. Huyu anaitwa nani? Na wana sifa kubwa sana hawa watu, kwa sababu ni jambo gumu sana kutoa. Ni jambo watu wengi tunapenda kupewa, hatupendi kutoa. Tupende kutoa. Kiliwahi kutokea kisa huku kwetu kwa watu kupenda kupewa kuliko kufanya kutoa. Mimi asili yangu huko pwani Kisiju, alafu unavuka unaweza kwenda mpaka Koma. Liwahi kutokea tukio, chombo kimoja kilizidiwa na mawimbi kikazama, na hali ya kuwa kina shehena ya mizigo na abiria. Lakini wakati linatokea tukio lile la gharika, kikatokea chombo kingine kina watu wachache, wakaamua kuwasaidia wale waliozama chombo chao kilichopinduka. Sasa ili mtu aokolewe, neno lete mkono au nipe mkono, nipe mkono, yupo katika chombo kile, kimpa pap, unamvuta anaingia huko, lete. Lakini kuna bwana mmoja kila akiambiwa nipe mkono anaficha. Wenzake wanaokolewa, yeye anakufa. Lakini kuna mtu mmoja anamjua yule, anasema huyu mtamkosa huyu anakufa sasa hivi. Kwa nini? Sasa mnakosea, mnamwambia lete mkono, huyu mwambie chukua mkono, kwa sababu kazoea kupewa. Mmenielewa vizuri? Mtakufa. Chukua mkono, basi ile chukua kaulaka. Allahu akbar, hatari sana. Tunatakiwa tuwe makarimu. Tumeelewa? Toa ili upate kuokoka, kuchukua utaangamia. Hasa mimi binafsi, mimi sipendi kupewa pewa. Ukinipa sikatai. Yaani uzuri wangu tofauti ya mimi na nyie ni hiyo. Kupewa pewa sipendi, lakini ukinipa nachukua. Wewe jaribu hapa kwa uone. Msalie Mtume Muhammad. Napenda kupewa. Yaani ile kushobokea chakwa. Hapa kulikuwa na hoteli inaitwa Basmati, siku hizi imehamia Kinondoni. Mwenyewe ilikuwa kabla sijakuja darasani naendaga pale na kunywa chai na samaki kidogo naondoka. Siku moja nakwenda kulipa, Umar yule ananiambia, imamu ushalipiwa. Nikamwambia nani wa kunilipia mimi? Mimi nina hela zangu. Ananitaka nini huyo mtu mimi? Yaani nitoke huko nje kutega hapa nilipiwe? Mwambie asante. Mwambie asante. Yule bwana akashangaa sana, nikamwambia nikijizoesha hivi basi nitakufa katika hali hii. Itakuwa sasa nakuja kutega hapa. Kwa sababu nafsi ya mwanadamu ina mazoea. An-nafsu katifli, an-nafsu in tuhmilhu shabba ala hubbi radha. Nafsi ni kama mtoto mdogo. Nafsi ni kama mtoto. Atiflu ni yule mtoto ambaye bado yupo katika mikono ya mama yake ananyonya, ndio anaitwa tiflu. Kwa hiyo an-nafsu katifli, nafsi ni kama kile kijitoto kinacholelewa na mama yake kikinyonya. In tuhmilhu, ukimpuuza, shabba ala hubbi radha, ukimpuuza atakuwa ilhali bado anapenda kunyonya. Lakini in tuftimuhu yanfatimu, ukimwachisha ziwa kwa nguvu atakubali kuacha. Lakini ukiwacha ukamwonea huruma, mwanangu maskini mwenyewe kishazoea kunyonya, Mimi nimesoma Uhuru Mchanganyiko, kulikuwa na mtoto mmoja tunacheza naye mpira kwa kulemazwa, alikuwa goalkeeper mwenzetu. Alikuwa mpaka anakuja shule na kile kichupa cha kunyonya kile. Goalkeeper anacho. Ngoma ikija golini anakiweka ndo anakuwa. Akifanikiwa ndio hiyo nafsu katuflu. Ukijizoesha kupewa, utapewa, utapewa shekhi mpaka hatari. Utapewa na watu wanapopenda kukupa watakupa. Mwanafalsafa mmoja anasema man ya'rifu al-matluba yahqir ma badal, mwenye kujua anataka nini anadharau anakupa nini. Si mnanielewa? Niweke wazi. Man ya'rifu al-matluba yahqir ma badal, anayejua anataka nini kwako anadharau anachokitoa kukupa. Atakupa leo, atakupa viatu, kesho atakupa kanzu, siku nyingine atakupa saa. Ghafla siku unaona kakuangushia pijo, ni bwana, hii yako yako, wewe nenda tu, wewe usio na wasiwasi, nenda, hii yangu. Bwana, mimi na wewe, nenda tu, nenda nenda. Siku nyingine unakuja ti ile pijo hata inajafika miezi 6 unakuta anakupa vogi, unakuta anachezea ufunguo. Bwana, uko wapi ndugu yangu? Sija kuona leo ya tatu bwana. Hii bwana surprise, nawe surprise, umekwisha. Tumeelewana vizuri? Tuondoke. Mtu akapea wewe unanipa nini? Ya nini? Pia mimi ninayo. Tumeelewana? Na Uislamu unafundisha hivyo. Man lam yakul min quwwati fa'sihi la yantiqu bi quwwati fikrihi. Asiyokula kwa nguvu ya shoka lake hawezi kutamka kwa nguvu ya fikra na kichwa chake. Mnanielewa vizuri? Leo tumekuwa wote hatuwezi kusema, hatuwezi kuzieleza fikra zetu kwa sababu ya kujiachia kwa kupewa pewa. Nirudie au niendelee? Leo hatuwezi sisi, hatuwezi kujieleza. We can't express ourselves. Nimeongea kizungu hapo. Unajua sometimes kidogo wakazie watu mafuhumu, wasikuone darweshi. Tumeelewana? We have to express ourselves. Lazima tujieleze, na ili tuweze kujieleza, kujifahamisha, lazima sisi tu work hard. Sawa sawa, tutumike, tufanye kazi, tutumie akili. Na sana sana Waafrika wengi bado hatujatumia bongo hili, hatujalitumia vizuri. Kuna kisa aliwahi kunipa mzee wangu, Mungu amrahamu, anasema siku moja alikutwa mafuvu ya watu waliokwisha kufa. Kuna fuvu la mzungu, kuna fuvu la Mwarabu, kuna fuvu la Muhindi, kuna fuvu la Mchina na kuna fuvu la Mwafrika pale. Mafuvu mangapi hayo? Matano. Kisha wakatokea watu kwamba jamani, hapo tafuteni fuvu moja lenye thamani hapo. Katika hayo mafuvu mangapi? Tafuteni fuvu moja lenye thamani. Watu wote wakakimbilia katika fuvu la Mwafrika. Ugomvi. Mafuvu yako matano wote hili, kwa nini msichukue huku moja moja? Sasa sikiliza wewe, hili bado halijatumika, hili bado tupu, yani halija si umeelewa? Yani vichwa vyetu sisi bado viko vipya, bado havijachakata akili, havijatakata fikra, kubuni na kupokea mambo. Mwenyezi Mungu atuondoshe huko, Mwenyezi Mungu atuweke sawa sawa. Inna Allaha huwal ghaniyyu alhamid. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo mwenye kujitosha, alhamidu, mwenye kustahiki kusifiwa, kwa sababu kila unachokiona yeye ndio alokifanya, na kila unachokipata yeye ndio kasababisha. Kila unachokiona basi yeye ndio mfanyie himdi. Alhamid, wizani wa fa'il. Vipi baba? Nenda naye kule. Basi kashafunga sana, mwambie afungulie kidogo tu akazie saumu, mtie vimajimaji kidogo. Tumeelewana?
Mwenyezi Mungu yeye ndo Hamid. Nani? Kuna watu wanaitwa Hamid, vizuri waitwa Abdul Hamid. Abdul Hamid. Na ndio jambo kubwa sana. Hamid mwenye kusifiwa, Hamid mwenye kushukuriwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona hakuna neno zuri la kufungulia kitabu chake kitukufu Al-Qur'an isipokuwa kwa sifa hii. Akaanza alhamdu alhamdu lillahi rabbil alamin. Alhamdu. Hakutaka neno lolote, ameturudisha kwake mwanzo wa kitabu chake kwamba sisi tuna haki ya kumhimidi, kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani sisi tuna haki ya kujiangusha kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ile kitabu tu kilivyoanza tu alhamdulillahi rabbil alamin ilikuwa inatosha, hata hiyo arrahmanir rahim haina haja. Ndio utasikia watu wanakuambia maana yote ya Qur'ani ipo katika suratul Fatiha, wakikusudia alhamdu. Wengine wakasema maana yote alhamdu ipo katika bismillahir rahmanir rahim. Wengine wakasema hapana, pia huko bado maana yote ya alhamdu ipo katika bi, ile bi sasa bismillahir rahmanir rahim, ile bi ndo maana ya Qur'ani yote iko pale. Maana yake nini? Wanasema wanachuoni waliotulea, maana yake bi kana ma kana, bi yakunu ma yakunu. Basi yani kwa ajili yangu mimi yamepatikana na yamekuwa yote yaliyokuwa huko nyuma, na bi kwa ajili yangu mimi yatapatikana na kuwa yote yatakayokuja huko mbele. Basi Qur'ani imeisha. Mswalie Mtume Muhammad. Bi kana ma kana, bi yakunu ma. Kwa hiyo Allahu huwal ghaniyu alhamid. Tumshukuru, tumsifu, tumtegemee, tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In yasha, huyu Mwenyezi Mungu akitaka, yudhhibukum, atakuondosheni wote. Hii inaitwa watu wa lugha ya Kiarabu, Sheikh Rama inaitwa tahdid, inaitwa tahdid. Yani Mungu hapa sasa anatutisha, keshageuka tena, si hamtaki kila mnachokiambiwa mfanye, hamtaki basi in yasha, akitaka siku moja, yudhhibukum, anakufuteni wote, mtajikuta hampo hapa duniani. Hataki mchezo. Allahu akbar. Wayati, na atawaleta bikhalqin jadidin, viumbe wengine, be ya taadia hiyo. Wayati bi, yani atawaleta viumbe wengine, be ya taadia kwa wale watu wanaosoma soma lugha za Kiarabu hususan sarfa. Bilhamzi watadhifi addi ma lazim wa harfi jarrin in thulathiyan wusim wa ghayrahu addi bima taakhara wa in hadhaftahu falaziman yura. Tumesomeshwa zamani kitabu kimoja kinaitwa Nadhmul Maqsudi, ambayo ni nadhmu ya matni maqsudi. Nasema sema hivi ili tukutane kutane kule bondeni. Qur'ani ukitaka uione utamu wake uisome hivyo. Wayati bi khalqin jadid, na atawaleta viumbe wengine ambao hao watamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika Qur'ani sehemu nyingine amesema hivyo, mkileta ujinga atakuondosheni wote. Wayati bi khalqin jadid, atawaleta watu wengine yuhibbuna Allah wa yuhibbunahu, ambao watakuwa wanampenda Mwenyezi Mungu na yeye Mungu anawapenda. Umeona hapo? Umeona hapo? Yani aya nyingine kama hii Mwenyezi Mungu anasema mkileta mchezo atakuondosheni wote, kisha atawaleta watu wengine, lakini watu hawa sifa yao kubwa wanampenda Mungu na Mungu anawapenda. Mahaba, asili ya ibada, asili ya ni kumpenda Mungu. Kwanza watu wampende Mwenyezi Mungu.
Viumbe vimpende Mwenyezi Mungu. Ukimpenda Mwenyezi Mungu, kinachofuata ni kumtii. Haiwezekani umpendaye ukamwasi, haiwezekani. Siku zote ukimwona mtu anasema anakupenda lakini anakwenda kinyume na utakavyo wewe, huyo hakupendi, hata kama anakuita wewe my love. Siri ya mapenzi ya kweli ni taa. Ta'sil ilaha wa tudhhir hubbahu. Anasemaje mshairi Ali? Ta'sil ilaha wa tudhhiru hubbahu, unamwasi Mwenyezi Mungu kisha unadhihirisha mapenzi yake mbele. Fa in kana hubbuka sadikan la ata'tahu,
Innal muhibba
lau ingekuwa mapenzi yako ni ya kweli kwa Mwenyezi Mungu ungemtii kwanza. Kwa nini? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu mpenzi kwa ampendaye anamtii. Ta'sil ilaha wa tudhihiru hubbahu arun alayka idha fa'alta adhimun.
arun alayhi idha fa'alta.
Unampenda Mwenyezi Mungu lakini unamuasi. Anasema hilo ni jambo la aibu kabisa. Ukilifanya jambo hilo ni jambo la aibu kubwa, haiwezekani. Lau kana hubuka lahu sadiqan, lau ingekuwa mapenzi yako kwake ni ya kweli, la ata'tahu, ungemtii kwanza. Kwa nini? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, anayempenzi kwa ampendaye mtaa. Kwa hiyo wewe usijiseme mimi nampenda Mwenyezi Mungu. Mapenzi yako ya Mwenyezi Mungu yadhihirishwe na yasidikishwe na taa yako kwake. Tumeelewana vizuri? Basi hata umwewe kwa wewe rafiki yako ukiona wewe anasema mimi nakupenda lakini anafanya atakavyo yeye, huyo hakupendi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ndio niliwahi kusema tuwafundishe watoto wetu kumpenda Mungu kwanza kabla ya kumtii. Yaani wewe ukiwa nyumbani zungumzia sana mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa watoto wako, wampende. Wakishakupenda watoto kumpenda Mwenyezi Mungu, basi ni rahisi kumwabudu. Hata wewe leo kajifundishe kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi yakikujaa kamwe huwezi kumwacha mpenzi wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakufa, anasemaje? Kesho naenda kukutana na wapenzi wangu. Inasemaje lile neno Sheikh Ramadhani? Maneno ya Mtume anasemaje neno la mwisho? Maskini hamjui, basi na mimi silisemi ili mkalitafuta. Mwenye alisema ghadan alqa al-ahibba, ghadan alqa al-ahibba, kesho naenda kukutana na wapenzi wangu, akiwemo Mungu na wengine waliotangulia mbele yake. Lazima tumpende Mwenyezi Mungu. Ndio kule akamaliza akasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie hawa, waambie watu wa Kichangani, ikiwa mwampenda kweli Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, nifateni kwa taa, naye Mungu atawapenda. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa, tumpende Mwenyezi Mungu. Kwa in yasha yudhhibukum, akitaka Mwenyezi Mungu atakuondosheni, wayati bi khalqin jadid. Kwa Mungu hilo anasema wama dhalika ala Allahi biazizin, hilo kwa Mwenyezi Mungu sio zito, sio kubwa. Kwa Mungu hilo ni jepesi sana sana. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumtii ili asije akatuondosha. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wal afwa minkum. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a alil qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima, wa aqilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shurur wa Illa birridha minka al-uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul manun. Waghfir sur'ata akrama wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih al-ghura alima sirri wa akhfa mustajib da'awati rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa hlul lana al-mushkilat. Kabla ya swala tulipata bahati ya kumsilimisha ndugu yetu ambaye sasa atajulikana kwa jina la Halima binti Hamza. Mwanzo pia alikuwa anaitwa Halima.
Si
Hili jina nimempa mimi. Mwanzo alikuwa anaitwa
alikuwa anaitwa Paulina siku
Paulina. Sasa hivi atajulikana kwa jina la Halima. Jina hili nimempa mie, Halima binti Hamza. Mwenyezi Mungu akifungue kifua chake kwa Uislamu na amfanyie wepesi maisha yake mapya ya Uislamu inshallah. Kama yuko juu au bado yuko kwenye gari, basi wampandishe kina mama wazee wamuone inshallah. Asante.
Leo gani uko
Miwani kwa